Bomoa bomoa. Tokea serikali ya awamu hii imeingia madarakani, imetekeleza mkakati wake wa bomoa bomoa, ambao ilikuwa ni ajenda nadhani hata ya rais wakati ule akiwa waziri wa ujenzi. Rais wetu alikuwa anapenda kusimamia sheria wakati akiwa waziri wa ujenzi, na ameingia madarakani akasema hapata kuwa na msalia mtume, tutabomoa hata jengo la nani tutabomoa. Serikali imebomoa maeneo mengi tu, lakini kila ikifika kubomoa Mwanza anakotoka rais, ubomoaji unasitishwa. Nakumbuka lile sekeseke la kuondolewa machinga, ilipofika Mwanza oda ikatoka haraka wasiguswe. Juzi tumeona huu mfano hai, wananchi wa Kimara, Dar es Salaam, wameishi pale miongo na miongo iliyopita, wana hati rasmi za umiliki wa maeneo yao na majumba yao. Serikali kaenda kuvamia kubomoa, wakaenda mahakamani. Mahakama ikaiambia serikali, msibomoe nyumba za wananchi wa Kimara mpaka pale ambapo mahakama itasikiliza kesi. Serikali ikadharau mahakama, ikabomoa nyumba za wananchi wa Kimara. Serikali Mwanza pana wananchi wamejenga nyumba zao kwenye hifadhi ya uwanja wa ndege. Waziri Lukuvi akatekeleza ile sheria ni msumeno kwamba tumebomoa Kimara, tumebomoa kwingine, na hapa Mwanza uwanja wa ndege umevamiwa. Na tena kwa bahati mbaya wavamizi hawa wa Mwanza wa viwanja vya ndege, wa uwanja wa ndege, wanaishi maeneo hayo kwa kuvamia, hawana vibali, hawana hati. Kwa hiyo nadhani Lukuvi akajiuliza kama tumebomoa pale Kimara na wana hati, kwa hiyo hawa wa Mwanza waliovamia hifadhi ya uwanja wa ndege na hawana hati, hawa ndio wanawabomolea hata uwaulizi. Waziri akatoa oda ya bomoa bomoa. Juzi rais ametua Mwanza. Rais ameeleza utaratibu wa usimamishi wa kubomoa. Mawaziri wake wa ardhi na wadau wengine wakutane waangalie utaratibu mzuri wa kushughulikia swala la Mwanza, kwamba Kimara iko Rwanda na Mwanza iko Tanzania. Double standard za hali ya juu. Na sisi tunataka kumuonya rais na serikali yake kwamba vitendo hivi vya double standard na upendeleo vikiendelea